Zangu wanahabari wote kwa jumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yahusu tamko la Mufti wa Tanzania juu ya mauaji yaliyofanyika katika misikiti miwili iliyoko Christchurch, New Zealand. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana tukio la kuuawa Waislamu 49 katika msikiti wa An-Nur na msikiti wa Linwood, yote misikiti hiyo ikiwa katika mji wa Christchurch huko nchini New Zealand. Ndugu zetu wameuawa wakiwa msikitini, wakiwa wanasubiri kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Ni matumaini yangu kwamba wahusika wote watapatikana na kufikishwa katika mikono ya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Waislamu wa Tanzania wanaungana na Waislamu wenzao ulimwenguni kuwaombea dua waliouawa na kuwaombea dua ndugu na jamaa waliofiwa. Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu wanachopitia. Kama ambavyo pia kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania natoa pole kwa shirikisho la Waislamu nchini New Zealand, FIANZ, na serikali ya New Zealand kutokana na janga hili kubwa lililoikumba nchi yao. Vile vile nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya New Zealand kwa uhuru iliyoutoa kwa Waislamu pamoja na kuiomba serikali ya New Zealand kuhakikisha uhuru huo unasimamiwa na kulindwa ili Waislamu wa New Zealand waweze kuutumia uhuru wao waliopewa na serikali yao bila woga wala hofu wala wasiwasi wowote. Mheshimiwa Mufti katika tamko lake hili amehimiza umuhimu wa jamii na taasisi zote za kijamii zilizo za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali kufundisha upendo baina ya wanadamu ili jamii zetu ziepuke chuki zinazohusishwa na imani. Hakuna imani kitabu cha Mungu kinachoruhusu kuua. Ubaguzi wa aina yoyote ufutike kwa mafunzo hayo ili dunia ibaki mahala salama pa kuishi kwa binadamu wa imani zote na madhehebu mbalimbali. Mheshimiwa Mufti amewataka Waislamu wa Tanzania kuwaswalia swala ya jeneza maiti hao waliokufa huko 49. Na swala ya jeneza kuna salatul ghaib ambayo unamswalia mtu aliyoko mbali. Unaswali wewe hapa hata kama yuko mbali kwa ajili ya kumwombea. Ameagiza, na kwa kuagiza huko basi mikoa yote, wilaya zote, kata zote na msikiti yote isimamie jambo hili na kuweza kulifanya. Nitumie fursa hii kuwataka Waislamu hapa nchini kuwa watulivu, bali Waislamu wote ulimwenguni wawe watulivu katika tukio hili na kuendelea kuthamini tunu yetu ya amani na kuilinda kwa kila hali. Lakini muhimu sana ni kuwaombea dua wenzetu wafiwa. Mwenyezi Mungu awape subira katika wakati huu mgumu wanaopitia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wabillahi tawfiq. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania. Imefikishwa kwenu na kusomwa na mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga, msemaji wa mufti na katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa.